Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Mushahiduna alkiram, pia wanadarsa wenzangu, tunaendelea na darsa yetu ya mustalahul hadith katika kitabu kinachoitwa Taisiru Mustalahil Hadith, na leo tutatazama almustakhrajatu ala sahihaini, hadithi zilizotolewa katika sahihi mbili. Tuanze na maudhuul mustakhraj, mahala ambapo hadithi imetolewa. Maudhuu ya utoaji wa hadithi huwa an yatiya almusannifu ila kitabin min kutubi lhadithi, nako ni kuleta mtunzi kwenye kitabu miongoni mwa vitabu vya hadithi, fayukharija ahadithahu, kisha anazitoa hadithi zake humo, biasanidi linafsihi, kwa machegemezi yake yeye mwenyewe, min ghairi tariqi sahibi lkitabi, pasina kutumia njia ya bwana mwenye kitabu. Fayajtamiu maahu fi shaykhihi, basi wanakwenda kukutana pamoja na huyo sahibu lkitabi kwa shekhe wake, au man fauqahu, au kwa shekhe aliye juu yake. Kwa hiyo ukisikia almustakhrajatu ala sahihain, hadithi zilizotolewa katika sahihi mbili, na tumeanza kuangalia maudhuu lmustakhraj, maudhui ya kile kinachotolewa, ndiyo akatoa sasa taarifu akasema, huwa an yatiya almusannifu, nako ni kuleta musannifu, mtunzi, ila kitabin, kwenye kitabu, min kutubil hadithi, miongoni mwa vitabu vya hadithi, akaleta hadithi, fayukharija ahadithahu, kisha akazitoa hadithi zake, akazipokea hadithi zake, biasanidi linafsihi, kwa kutumia machegemezi yake yeye mwenyewe, min ghairi tariqi sahibi lkitabi, pasina kutumia njia ya bwana mwenye kitabu. Fayajtamia maahu fi shaykhihi, kisha wakaja kukutana pamoja na huyo sahibu lkitabi kwa shekhe wake, au man fauqahu, au wakaja kukutana na yule shekhe aliye juu ya shekhe wake. Hii ndio inaitwa maudhuu lmustakhraj. Kwa tutazame ashharu lmustakhrajati ala sahihain, vitabu vilio mashuhuri zaidi vya hadithi vilivyotolewa juu ya sahihi mbili. Kitabu cha kwanza ni kile kinachoitwa Almustakhraju li Abi Bakari al-Ismaili ala al-Bukhari. Kitabu cha pili ni kile kinachoitwa Almustakhraju li Abi Awana al-Asfaraini ala Muslim. Kitabu cha tatu Almustakhraju li Abi Nuaim al-Asbahani ala kulli minhuma. Sasa maana yake ni nini hapa? Huyu Abi Bakar al-Ismaili amefanya istikhraju al-ahadithi kutoka kwenye Bukhari, ndio maana ikaitwa Almustakhraju li Abi Bakar al-Ismaili. Lakini cha pili iliposemwa Almustakhraju li Abi Awana al-Asfaraini ala Muslimi, huyu Abi Awana al-Asfaraini amefanya istikhraji al-hadithi katika kitabu cha Muslim. Lakini ilipoitwa kitabu hiki Almustakhraju li Abi Nuaimi al-Asbahani ala kulli minhuma, yeye amekhariji hadithi kutoka kwenye kila kitabu miongoni mwa hivyo vitabu viwili, kitabu cha Bukhari na kitabu cha Muslim. Sasa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, somo linalofuata tutaendelea.
Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.